Wakati wapinzani wenu Young Africans wakiendelea kutambulisha wachezaji, Simba bado tunaona wanaweka namba kwenye mitandao ya kijamii, lakini bado tunaona tetesi ambazo wanahusishwa na wachezaji kule South Africa. Unazungumziaje hizi tetesi iwapo zitakamilika?
Kukaa kimya kwa Simba Sports Club mimi naamini ni utaratibu ambao management wameamua kukaa kwenye mfumo ambao wao waliuamua utakuwa bora zaidi kulikoni labda kwenda kila siku kutangaza, kila siku kutangaza. Wanaamua kwamba watakapoanza kutangaza wachezaji moja kwa moja wanakwenda kambini na kuanza maandalizi kwa sababu ya msimu ujao. Huu ni utaratibu ambao wewe uongozi wetu waliamua kufanya. Kwa hiyo nikizungumzia kuhusu wachezaji ambao kutoka Mamelodi wanakuja Simba, mimi naweza nikasema si wachezaji ambao Simba wameingia kwa utaratibu kwenda kuangalia wachezaji ambao wanaweza kuja kuwasaidia kwa wakati. Ni wachezaji ambao wanakuja kwa mkopo. Mchezaji mmoja ambaye ni center back anakuja kwa mwaka mmoja. Kwa ukiangalia lengo la management yangu kwenda kuwasajili hao wachezaji, tuna 50-50 kwenda kuwini au tusiwini, kwa sababu ukiangalia ni wachezaji ambao wana profile kubwa, lakini kwa sasa hivi wamekosa ushindani zaidi.
Sam, lakini inaelezwa kwamba mchezaji akiwa benchi pale katika ligi ya South Africa na anatokea timu kubwa kama Mamelodi Sundowns, anapokuja katika ligi yetu ya Tanzania atakuwa ni quality player na nyota atakuwa kutazama na miongoni anaweza kaimba katika nchi yetu ya Tanzania. Watu wamekuwa na matumaini hayo.
Hayo ni maneno, mimi naamini hayo ni maneno ya mtu ambaye anaweza akaongea maneno yake yoyote, lakini hakuna mchezaji anaweza kuja kufocus kitu kizuri pasipo kujiandaa na kile kitu ambacho anakwenda kukifanya, kwa sababu ukiangalia center back ambao sisi tumeenda kumsaini mwaka mmoja kwenye msimu ulioisha ndani ya Mamelodi amecheza mechi tatu tu. Sasa ukimwangalia ni mchezaji ambaye amekaa zaidi ya msimu mzima hajacheza mechi ya ushindani. Kwa hiyo anakuja Simba, Simba ambayo ina malengo makubwa, Simba ina mahitaji makubwa, ni zaidi tu na Mamelodi. Kwa hiyo ukiniambia timu mchezaji akae kule benchi aje ku Simba, tuseme kwamba atakuja kucheza kwa hisia gani endapo hana mechi ya hana fitness ya kucheza? Kwa hiyo ni maneno ya kumwangalia mtu labda kama Louis Miquissone alikuja Simba akiwa na age ndogo, si ndivyo? Amekuja Simba akiwa ana umri mdogo, na alikuja Simba damu yake ikiwa ni changa, alijituma kwa asilimia kubwa na kuonekana. Hawa watu wanakuja mmoja na 34, mmoja na 29. Age go. Kwa hiyo tukija kuangalia competition ambayo atakuja kukutana na ligi yetu sasa hivi, ligi yetu si ni kubwa, ina intensity kubwa sana. Kwa hiyo mchezaji akija hapa akisema anakuja kujitafuta kwenye ligi yetu bora namba 4, ina maana yeye atachelewa. Kwa hiyo mimi sihitaji kuwavunja moyo, nahitaji kuwatahadharisha mafansi wa Simba kwamba waingie wakifahamu hawa wachezaji walikuwa hawana mechi za ushindani, walikuwa hawana fitness, wanakuja Simba tutegemee chochote kile, aidha watupe kitu au wakatufelisha, kwa sababu ni wachezaji ambao wamekuja kwa mikopo, ni wachezaji hawajatoka Mamelodi, baadhi yao wametoka kwenye nchi, kwenye vilabu vingine ambao Mamelodi waliotoka kwa mkopo, kule nako akashindwa kuperform, wanaletwa Simba. Kwa hiyo tusije tukaonekana kwamba Simba ni dustbin. Simba ni sehemu ya ustaafu wa wachezaji. Kuja Simba tunahitaji kwamba kuja kuwastaafisha wachezaji wapate nini? Wapate nini wanaita mafao yao. Kwa hiyo tunahitaji mchezaji aje aitengeneze hadi tupate faida kutoka kwake kwa Simba, so yeye aje faidike Simba.
Lakini Samu, hapo hapo siku ya jana mara baada ya Young Africans kutambulisha jezi namba 8, Simba wamekuja na fumbo la herufi ni 6 na namba ni 6. Unadhani ya kwamba anaweza akawa ni surprise? Na je, anaweza akawa ni nani? Aidha ni kiungo kutoka hapa nchini Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu amesema endapo atatambulishwa nchi inaweza ikasurprise juu ya utambulisho wake.
Mimi naamini kesho kutwa tarehe 29 ni wadhamini wapya. Ni Bet nafikiri ndio wanakuwa ni wadhamini wapya baada ya MBet. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo kubwa sana kumpata mdhamini mpya, lakini kwenye swala la numbers sijui kuna mchezaji ambaye anakuja pale kwa sababu hiyo namba, mimi naamini ni furuku tu, kwa sababu tumeshazoea kuambiwa haya mambo, lakini atakapokuja mchezaji mzuri kwenye timu yangu ni furaha, na huyo mchezaji akawa na namba nzuri na mimi nikawa namfahamu vizuri, naamini ni mchezaji mzuri ambaye lengo letu tunahitaji kuitengeneza Simba ifike kwenye nchi za ahadi, kwa sababu tumemisi vikombe, tumemisi ufalme wetu ambao tumepoteza zaidi ya miaka 4 sasa. Kwa mimi naamini management yangu naiamini, endapo atamleta mchezaji ambaye mimi sihitaji maneno, mimi nahitaji mtu atambulishwe na kweli nikiwa ni mtu anayekwenda kwenye anapoingia Simba kuipa impact Simba, kuhakikisha tu anayepambania Simba kwa asilimia kubwa, lakini kuniwekea jezi ya namba sijui namba 6 sijui ni hizo ni story.